Mgombea urais, hii ni changamoto inaonesha zaidi jinsi gani namsumbua bibi. Bibi katusumbua sana kwenye huu mkutano, kupambana viwanja tusipate. Leo hii tumekuja kufanya mkutano kwenye kiwanja hichi, lakini ni kwa sababu namtoa jasho, namlaza na viatu halali. Mheshimiwa mgombea urais, ikikupendeza utakapoapishwa baada ya tarehe 29, utakapopata kura nyingi, tuangalie watu wa Urambo. Watu wa Urambo, hapa tulipoweka mkutano, hii ndio stendi yetu ya wilaya. Mheshimiwa, Urambo ina historia ya karne na karne. Tulikuwa na spika wa bunge hapa na uwaziri na mawaziri yamepita hapa, lakini leo hii unayoiona hii ndio stendi yetu ya wilaya. Aibu, aibu sana. Ndugu zangu wa Urambo, naombeni kura nyingi sana tarehe 29. Mheshimiwa akatufanyie jambo, nikisimamia mimi tukafiche aibu ya Urambo. Mheshimiwa mgombea urais, changamoto nyingine iliyopo Urambo, tuna shida kubwa sana ya huduma za kiafya. Tuna hospitali ambayo mheshimiwa mbunge anajitahidi kujenga majengo tu, na ndio maana anaporudi kwenye kampeni zake anasema nipeni tena nikamalizie. Yaani anaomba kupewa tena akamalizie watu tunaoishi Urambo, kwa sababu hawa ina maana tukiugua tukafe tu. Kwa hiyo hii mitano tunayoenda kumpa watu wa Urambo tunakwenda kuisha, kwa sababu tuna hospitali haina dawa. Mheshimiwa mgombea urais, kwa hiyo tunakuomba utakapopita tarehe 29 utuangalie sana huduma za kiafya wilaya ya Urambo. Tuna majengo, hatuna madaktari wazuri, hatuna dawa, hatuna afya nzuri kwa kweli. Mheshimiwa mgombea urais, jimbo la Urambo changamoto nyingine kubwa, tuna changamoto ya ajira. Urambo tuna shida sana, hakuna vijana, hakuna watu wazima, hakuna wazee, wote tunafanana maisha, wote tuna maisha ya shida sana. Kwa hiyo mheshimiwa, ikikupendeza pale utakapoapishwa liangalie jimbo la Urambo kupata ajira mbadala tofauti na ajira tulizokalili za bodaboda, kulima bustani tusiokuwa na maji, toya kwa lolote kwa chochote, na kwenda kulikomboa jimbo la Urambo. Mheshimiwa mgombea urais, ninakuahidi siogopi chochote, na ndio maana vitisho vyote vinavyoendelea nimesimama, siogopi chochote. Ninaamini nitaweza, nitafanya mwenda kasi nashikilia dera. Hiyo inaleta shida, unaona watu wanashindwa kuhudhuria mikutano. Mikopo hiyo imeingia mpaka kwa kina baba. Zamani ilikuwa kina mama, lakini mpaka kina baba sasa hivi wanakopeshwa. Na wanakopeshwa mikopo hiyo, wanadaiwa kila siku. Mawazo ya wanaume wetu wa Urambo yamelala sana kwa sababu ya kuwaza marejesho. Unavyoona sasa hivi mpaka inafikia hatua tumejenga majumba, mwanaume analala chumba chake, mwanamke analala chumba chake. Kidogo spidi chaji zimepungua za wanaume kwa sababu ya mawazo ya madeni. Nadhani watu wazima wamenielewa. Wanaume hawana amani Urambo, maisha magumu, hawafanyi kazi yoyote. Kwa hiyo nyumba za Urambo zimekuwa na shida sana. Hapa unaweza ukaona watu wenye migogoro ya miji yao ni wengi kwa sababu ya maisha magumu. Mheshimiwa mgombea urais, Urambo tuliahidiwa mradi wa maji ya Ziwa Victoria toka 2020. Tukaambiwa kabla ya uchaguzi wa 25 tutakuwa tumeletewa mji wote wa Urambo na maji. Lakini mheshimiwa mgombea urais, hapa unapowaona watu hapa wengi wamekuja, wengi wamekunywa maji tu, hakuna aliyeoga. Kwa sababu saa hizi tunalimbika maji kuanzia saa 10 usiku mpaka saa 3 usiku ndio watu wanapata maji. Urambo maji ni shida, maji yamekauka visimani, na Urambo maisha yetu maji ni visima tu. Kwa hiyo ikikupendeza mheshimiwa mgombea urais, ukipita tarehe 29 pale Utakapoapishwa zile siku 50 za mwanzo, tunaomba mradi wa maji Ziwa Victoria Urambo uanze kufanya.